Nisha Simba dhidi ya JKT Tanzania, na ikumbukwe timu hizi mbili kwenye msimamo, Simba anaongoza ligi akiwa na alama zake za kutosha kabisa, kwa maana ya kwamba mpaka hivi sasa Simba amefanikiwa kuvuna alama 34 katika michezo 13 ambayo ameicheza, alafu JKT Tanzania wao wako nafasi ya 8 katika michezo 14 ambayo wameicheza, wamefanikiwa kuvuna alama 19. Kwa hiyo sasa tutaangazia juu ya mchezo huu, lakini wacha tusikilize kile ambacho wanakizungumza makocha wa timu hizi mbili kabla tujaangazia takwimu kwa baadhi ya wachezaji na mchezo wenyewe kwa ujumla. Huyu hapa ni kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola ambaye anazungumza katika kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Kama Simba wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu?
Najua haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi. Nafikiri JKT Tanzania ni miongoni mwa timu nzuri na timu bora kabisa kwenye ligi, ukichukulia kwamba wamekuwa hawana matokeo mazuri katika mechi mbili tatu za nyuma, lakini wamekuwa na performance nzuri sana ya wamekuwa na wachezaji ambao ni bora, wachezaji wazoefu ambao wanaijua ligi. Kwa hiyo kwa ukiangalia kikosi chao namna hiyo, unaona kabisa haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunajua kutakuwa kuna ugumu, lakini pamoja na ugumu wao tumejipanga kuhakikisha tunachukua alama tatu katika mchezo wa kesho. Kama ngapi tumekuwa tunapata matokeo, lakini tumekuwa tuna concede baadhi ya goli. Sisi kama benchi la ufundi hatufurahishwi na mwenendo huo, na tumekuwa tukilifanyia sana kazi, na imani taratibu na kuanzia mechi ya kesho tutajitahidi kuweza kurekebisha hilo na liweze lisitokee tena. Mpira umebadilika sana. Unajua muda wa siku za nyuma ilikuwa unaweza kucheza mechi wiki mpaka wiki, lakini sasa hivi imekuwa ni baada ya siku mbili. Kwa hiyo kama utategemea kutumia wachezaji wa 11, nafikiri unaweza ukafeli mbeleni. Kwa hiyo lazima ufanye rotation kutokana na ratiba ilivyo. Huwezi kucheza mechi kila baada ya siku mbili kwa kikosi kile kile, hapana. Wachezaji ni binadamu, mashine, kwa hiyo lazima ufanye rotation. Nafikiri inatulazimu kutokana na ratiba ilivyo, lazima tufanye rotation. Kama Simba huwezi kuwa na mchezo rahisi katika game yoyote. Timu yote unakutana nayo inakuja kutaka matokeo kwa sababu inacheza na timu kubwa. Sisi kama Simba tunajua sisi hatuna mechi rahisi. Yoyote atakavyokuja na basi na sisi tutakwenda ambavyo atakavyokuja.
Ni Selemani Matola huyu ambaye umemsikia hapo akielezea namna ambavyo wanajiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini pia Ahmad Ali naye anazungumza kwa upande wa JKT Tanzania.
Preparation iko vizuri. Kitu kikubwa ambacho nafikiri tunaweza kuwa tumejiandaa nacho sana ni mentality, kwa sababu tulikuwa tumecheza Ijumaa, tumefika Jumamosi, jana Jumapili na leo Jumatatu. Kwa hiyo tulikuwa tuna siku mbili tu za kuandaa mchezo. Kama mwalimu, kikubwa ambacho unakiona ambacho tunaweza kukiandaa sana ni about mentality ya kujua sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukajipanga uwanjani wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. So tunajua tunakwenda kucheza na timu bora kwa sasa kwenye nchi yetu na kipindi cha nyuma huko, na unaona kabisa jinsi gani ambavyo wako bora kwenye kila nyakati. Wanaweza kupata matokeo nyumbani, wanaweza kupata matokeo away. So Mwalimu Fadlu na staff yake wamefanya kitu kikubwa sana kwa Simba na kuna improvement kubwa sana kwa vijana ambao waliingia Simba. Unaona kabisa jinsi ambavyo inacheza. Iko well kwenye transition, iko well kwenye positive and negative transition, iko well kwenye set pieces, combination play. Ni timu ambayo ina press high muda wote. If ikiluzi mpira wanafanya counter pressing. Mwalimu amefanya kazi kubwa sana na unaona jinsi ambavyo timu ilivyo. So kama JKT tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa aina hiyo. Ili tuwe bora lazima tukutane na timu bora kwenye ubora huo. Ili mwalimu uwe bora lazima ukutane na mwalimu ambaye yuko bora. So mimi na wachezaji wangu tumejua jinsi gani ambavyo tunahitaji kuwa bora kwenye kila nyakati, tuwe wa kwanza kwenye kila tukio ili tuweze kuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuna siku ya mwisho kujiandaa, kujua sasa nini ambacho tunaweza tuenda kufanya tofauti na jana na leo, kwa maana jana tulifanya recover na leo tumedili sana na mentality kujua sasa jinsi gani ambavyo tutaiendea game. Kitu kikubwa ambacho kitatupa matokeo mazuri ni kuwa comfortable wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira, kwa sababu tunacheza na wachezaji ambao ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri na brilliant players ambao wanaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Kwenye wide areas wako vizuri sana, striking pia, kwenye midfield combination yao wako more aggressive. Kwa hiyo unaona kabisa kama mwalimu tume homework hizi siku mbili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukakutana na mpinzani wa namna hiyo na tukaweka ushindani, lakini it's not easy. Ni mchezo mwingine tena tunacheza away. Tunajipanga jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na Simba ambao yuko kwenye ubora mzuri kwa sasa.
Na dakika 15 jioni katika uwanja wa KMC Complex.
Simba atakuwa mwenyeji wa JKT Tanzania. Hivi ni kwa mara ya kwanza John Bocco anaenda kukutana na Simba eh? Toka alivyojiunga na JKT Tanzania. Si ni msimu huu ndo amejiunga na hii ndo mechi yao ya
Yeah, I think.
Ndo mara ya kwanza yeye anaenda kukutana nao, na kama yuko fit naamini anapata hiyo nafasi na anaweza akaanza.
kwanza.
Yaani kama atakuwa fit naamini anaweza akawa ni sehemu ya mchezo kwa wale watakaoanza.
Kwa nini wewe unaamini hivyo wakati mara nyingine akiwa na JKT amekuwa hapati hiyo nafasi ya kwanza?
Experience hii ni mechi kubwa. Yaani unajua ni mechi ambayo umemsikia hata mwalimu hapo alikuwa anazungumza Matola. Anasema ni mechi ambazo wao wanaamini ni mechi ngumu kwa sababu watu wanavyokuja dhidi yao ni tofauti ambavyo wao pia wanachukulia mechi zingine. Yaani watu wanaamua kwenda kukamia kwa sababu hii ni Simba. Tunaamini tukiwafunga hawa, yes, tunapata alama tatu, ila story inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ambavyo tungewafunga watu wengine. Na ukiangalia mwenendo wa JKT sio mwenendo mzuri, ni timu ambayo haifungi, haifungwi. Yaani wana sare nyingi kuliko idadi ya michezo ambayo naamini wameshinda mpaka sasa hivi kwenye ligi. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine ambayo wanaweza wakawa wanaenda wanaitolea macho. Na nimekuwa nazungumza kila siku, hizi Simba na Yanga zimekuwa zinakosea sana, ila mtu wa kwenda kuwaadhibu kwenye makosa yao ndio imekuwa changamoto. Yaani matokeo yake unajikuta umeshakula chuma tatu, chuma nne, unakuja kutumia kosa moja ambalo wanalifanya. Ila naamini wakiweka umakini, hizi timu zinakosea sana, ila ni quality ndogo ambayo wanakutana nayo na wapinzani wanaocheza nao, na ndio maana hatuoni hizo adhabu zikitolewa. Kwa hiyo mtu kama John Bocco experience alionayo, naamini kwenye mchezo wa kesho akipata nafasi ya kuanza, kuna kitu cha ziada tunaweza tukakiona, kwa sababu ni wachezaji ambao hawahitaji nafasi nyingi. Yaani akipata nafasi kwenye mazingira ambayo ni rafiki zaidi, anaweza akaleta madhara makubwa na inaweza ikawa ni faida pia kwa JKT. Kwa hiyo ni mechi nyingine ngumu ya kwenda kuitazama, kwa sababu JKT wanacheza mpira mzuri. Yaani ukiachana na matokeo kutokuwa upande wao, ni moja kati ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri kiwanjani. Kwa hiyo kesho nategemea kwenda kuona performance nzuri kabisa kutoka upande wa Simba na kutoka upande wa JKT, na kiwanja wanachocheza sidhani kama kutakuwa kuna malalamiko ya tunakuja kulaumu uwanja umeshindwa tufanye vitu vyetu vitokee. Sidhani kama uwanja inawezekana ni sehemu ya sababu. Yaani sababu ziwe ni vitu vingine, sio kiwanja, kama ambavyo tumeona baadhi ya timu zimekuwa zinalalamikia viwanja vya mikoani sio rafiki, kuna aina yao ya mpira wanashindwa kuucheza kwa sababu ya viwanja. Kwa hiyo kesho nategemea kuona mpira mzuri. Kikubwa ni kila mtu afocus kwenye kile ambacho amekuja nacho, mbinu yako ya mchezo ni ipi, namna gani unakuja kupata matokeo. Hii inaweza ikawa ni faida kubwa. Nimeona posti nahisi ni Ali Kamwe anasema unakosaje kuja kumuona Elie Mpanzu nyumbani?
Ali Kamwe au Ahmed Ally?
Ahmed Ali. Yaani unakosaje kuja kumuona Mpanzu nyumbani? Kwa hiyo hii naamini kwa mashabiki wa Simba wanahitaji kuona zaidi ya kile ambacho wamekiona kwenye mechi ya kwanza ambayo Mpanzu amepata nafasi ya kucheza. Na hii inaweza ikawa pia ni njia nyingine kwa Kagera kwenda kufanya vitu visitokee kwa watu ambao watu tayari wana mategemeo nao. Wao wanaweza wakaja na approach ya kufanya tu hiyo kazi, au JKT kuna vitu wanaweza wakafanya tu visitokee kwa sababu wao si wanakuja kwa nia ya kutaka.
Namaanisha JKT.
Mimi naamini nia yao ya kwanza ni kupunguza idadi ya magoli, cha kwanza. Kitu cha pili, tunaweza kutafuta alama kwenye mchezo huu, angalau tukapata hata sare, kwa sababu ukiangalia kwenye mizania uwezekano wao kushinda unaona kidogo ni changamoto. Kuna siku tulikuwa na CEO hapa akawa anasema katika vitu vinamuuma msimu huu ni wao kufungwa na Ken Gold, timu ambayo kila mtu amekuwa anajibondea hizo alama 6, alama 3 amezipata kwa JKT. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo kuna namna haiko vizuri. Kwa hiyo kesho akija na approach nzuri, huenda kuna kitu akakipata, ila kwenye mizani nafasi bado iko upande wa Simba. Ni wao tu watakavyoamka wachezaji wao na kutimiza maelekezo ya Fadlu na benchi lake, naamini wanaweza kupata kitu kingine cha ziada kwenye kuongezea pale ambako wako mpaka sasa hivi kwenye msimamo.
JKT wakikutana na Simba wamekuwa hawana historia nzuri, kwa maana ya kwamba katika takriban michezo 9 ambayo wamekutana, Simba ameshinda michezo 8, JKT amefanikiwa kushinda mchezo mmoja pekee. Lakini pia ukiangalia kwenye trend ya matokeo ya JKT Tanzania kwa hivi sasa, takriban michezo mitano ambayo ya mwisho ameshinda miwili, alafu amedraw michezo mitatu, na hiyo michezo mitatu yote hajafunga wala hajaruhusu goli.
Ya, na sio mitatu tu, mechi tano zilizopita JKT hajaruhusu goli lolote. Defensively nadhani unafanya kazi kubwa sana this season. Ahmad Ali anafanya kazi nzuri sana na unaweza ukawapongeza moja kwa moja kina George Amani Wawa, Akina David Bryson, tunazungumzia watu kama akina Katanga kwenye eneo la defense, Edson Katanga nimemzungumzia mwenyewe, lakini jukumu la uzuiaji ni la timu nzima. Yani tukipoteza mpira, jinsi gani ambavyo tuna apply pressure. Pressure inaanzia kwa watu wa mbele akina Mateo Anton, jinsi gani ambavyo tunawatia pressure timu pinzani, jinsi gani ambavyo tunawafanyisha makosa wasitengeneze mashambulizi kwa utulivu kuanzia nyuma. So jukumu la ulinzi linaanzia hapo. That's why wamekuwa wanafanikiwa zaidi kupata hizo clean sheet. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wanafanya kazi defensively, wana defend kweli kweli. Na kama huwezi kufunga magoli, make sure hauruhusu magoli. Ndio maana kwenye mechi tano zilizopita JKT hawajapoteza mechi hata moja. Ni moja kati ya timu bora sana defensively. Lakini nadhani wanakwenda kukutana na test ya tofauti. Tunazungumza ni hii Simba ambayo imetoka kushinda magoli 5-2 dhidi ya Kagera Sugar. Ni hii Simba ambayo ili create nafasi za kutosha kwenye mechi iliyopita. Ni hii Simba ambayo pia imekuwa inatuonesha upande wake wa pili kwamba defensively inaweza ikafanya kazi nzuri. Achana na hii mechi iliyopita kwamba aliconcede magoli mawili. Na ukienda kufanya deep analysis kwenye magoli mawili aliyoconcede Simba, unaona baadhi ya wachezaji wa Simba wali switch off, wakaconcede hayo magoli mawili. So ni vitu ambavyo Fadlu atarudi kwenye uwanja wa mazoezi ataenda kuvifanyia kazi ili kuvifix, kwa sababu huwezi kuwa unaruhusu wachezaji kuweza kuswitch off. Na ukiangalia Simba wamekuwa wanafanya rotation, wachezaji wanatakiwa kuconcentrate kwa dakika zote watakazokuwa uwanjani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatarajia mwalimu atavifanyia kazi, na inawezekana usivione vinajirudia mara kwa mara, kwa sababu walimu wazuri huwa wanajaribu kufix matatizo kabla hajawa makubwa. Kwa hiyo JKT wanakwenda kukutana na test ya tofauti. I think ni mechi ambayo Simba hawako tayari kudondosha alama. Hawako tayari kabisa kudondosha alama, kwa sababu nimekuwa nazungumza, kama unahitaji kuwa champion lazima uwe na uwezo wa kupiga game 10, 15, 20 mfululizo pasipo kudondosha alama. Na Simba wameanza kuonesha hiyo quality this season, kitu ambacho walikikosa misimu mitatu iliyopita, kwamba hawakuwa na uwezo wa kupiga game 10 mfululizo, 11, 15, hawakuwa na huo uwezo. And then unakwenda kucompete na timu kama Yanga ambayo ilikuwa na uwezo wa kwenda mechi 49 wakiwa unbeaten. Can you see? So hakuna namna yoyote utahitaji ubingwa and then uwe na chumba cha kudondosha alama. Utahitaji kuwa na hiyo consistency. Na kwa bahati nzuri unatazama mtu kama Ateba mechi iliyopita kapata muda mwingi wa kupumzika, and then unaenda mbali zaidi unatazama mtu kama Mzamili naye kapata nafasi ya kucheza juzi, Elie Mpanzu kwa mara ya kwanza naye kapata nafasi ya kuonesha alichonacho. Tuliona Simba wameongeza quality ya tofauti kupitia Elie Mpanzu, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akaspeed up mchezo pale ambapo game iko slow. Ni mtu ambaye anaweza aka drop kwenye halfway line akareceive mpira kwenye half turn kisha akawachukua wawili watatu. Kama unakutana na timu kama hizi za JKT ambazo mara nyingi sana huwa zinafanya low block dhidi ya hizi timu ngumu, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kuwachukua watu wawili watatu, kwa sababu mtu akiwachukua watatu tayari ameivunja ile block ya timu pinzani na anakuwa anatengeneza mianya ya wachezaji wengine kuweza kuitumia na magoli kupatikana. So ni quality ambayo imeongezeka pale, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha wana uwezo wa kuadi mashuti nje ya boksi. Kwa kuna magoli mengine ambayo yataongezeka kutoka nje ya box. Nadhani kwenye kikosi cha Simba ni Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa anaonesha anaweza kushoot from long range nje ya box akapeleka shots. Na nadhani hata juzi alijaribu hicho kitu, ila Chalamanda alikuwa superb kweli kweli. Kuna shuti moja alipiga, sikumbuki ilikuwa ni mita ngapi, lakini Chalamanda ukiangalia jinsi ambavyo aliusave ule mpira ni kama alikuwa amebinuka hivi akaenda kuweka fingertips na mpira ukawa umetoka nje. So Jean Charles Ahoua anafanya hivyo vitu and then wameongezea mtu kama Elie Mpanzu. Kwa hiyo unajaribu kuangalia maeneo tofauti tofauti yameongezeka. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni defense bora dhidi ya safu bora ya ushambuliaji, kwa maana ya safu bora ambayo imetoka kushinda magoli 5 dhidi ya defense bora ambayo haija concede kwenye mechi 5 zilizopita. Nadhani ndo kutakuwa kuna utamu hapo, lakini bado naamini Simba wako na hapa andi, wako na kitu cha ziada mkononi ambacho wanaweza kukitumia kuweza kuangamiza JKT. Game ya kesho kwa John Raphael Bocco, I don't think kama anaweza kaanza, kwa sababu Ahmad Ally nimekuwa namuona kwenye hizi mechi ngumu anapenda zaidi kuwa na mshambuliaji ambaye anahusika zaidi kwenye mchezo, kwa maana ya Mateo Anton. Mateo Anton ni all around, Center forward. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kwenda wide, kushoto kulia, anaweza kuwepo pia katikati as a number 9, lakini yuko na watu kama kina Hassan Kapalata ambao wanahusiana.
Mateo Anton alifanya jambo msimu uliopita pale Manungu,
Akiwa Mtibwa, akiwa Mtibwa aliwafunga Simba, unakumbuka eh?
Magoli mawili.
Ya magoli mawili, na Hassan Kapalata pia yuko pale. Kwa hiyo mara nyingi sana mwalimu huwa anahitaji namba 9 ambaye atakuwa na drop, kwa sababu ukidrop unakuja kutengeneza overload kwenye midfield, unaongeza idadi ya viungo and then muda ambao unahitajika kuwepo kwenye box utafika. Unasema unafanya mikimbio ya haraka kuwahi kwenye box ili kuwahi zile crosses ambazo zinatoka pembeni na zile cutbacks na kuweza kuzifinish. Kwa hiyo Mateo anafanya hiyo kazi, lakini kama unahitaji movements kwenye box basi utamhitaji zaidi mtu kama John Raphael Bocco. Sasa nikiangalia Bocco kwa sasa, ile energy ya kwenda wide kushoto kulia akimbizane na watu sidhani kama yuko nayo kwa sasa. Ni aina ya mtu ambaye ataenjoy kuwepo kwenye box, atasubiri crosses zipigwe moja mbili tatu, ataruka na center back, akipata mbili anaweza akascore magoli. Lakini kwa jinsi game itakavyokuwa, kwa jinsi Simba ambavyo wana ma center back ambao wako aggressive, tunazungumzia mtu kama Che Malone, Shamo, the likes of Abdulrazak Hamza, ni ma center back ambao wana uwezo wa kukusumbua kweli kweli. Kwa hiyo unahitaji kuwa na center forward ambaye anaweza kutembea eneo kubwa sana, na pale ndo namuona mtu kama Mateo Anton akiwa anapata nafasi mbele ya John Raphael Bocco. Kwa bahati mbaya Chazi Lamfi ameumia.
Yes.
Ya, na ana injury mbaya sana ya ACL. Kwa hiyo sitarajii kumuona tena msimu huu. Kama atarudi uwanjani this season basi itakuwa ni
Ni mwisho kabisa wa ligi. Yaani kama atarudi ni mwisho wa ligi.
na kama anarudi sitarajii kama anaweza kuwa fit enough. Tumeona kwa Idi Nado imemchukua miaka 2 kukaa sawa. Sasa hivi ndo tunaiona ile rhythm ya Nado inarudi. So ACL ni moja kati ya injury mbaya sana na ndo imeenda kumkuta nani Chazi Lamfia.
Ilam.
Na ni mechi ya kwanza dhidi ya Azam. Unakumbuka alitoka benchi eh?
Ya, nakumbuka ya.
Toka benchi akaingia akaumia. So ni namba 9 mwingine ambaye ungetarajia angeweza kuadi kitu, lakini kwenye mechi anakosekana. Lakini all in all Simba ni favorite kwenye huo mchezo.
Ukiachilia mbali vyote hivyo bado kuna Musa Kamara kitakwimu ambaye ndio golikipa ambaye ana clean sheet nyingi mpaka hivi sasa anazo 10, lakini pia kwenye eneo la ufungaji kuna mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye amefunga magoli 6, lakini pia Leonel Ateba ambaye amefunga magoli 5. Ukitoka hapo pia katika eneo jingine unaenda kwenye assists ambapo utakutana na Ahoua ambaye ana assist 4, lakini pia kwa upande wa mabeki Mohamed Hussein pamoja na Valentin Nouma. Mohamed Hussein ana assist 3, Nouma ana assist 2. Hao wote ni wachezaji wa kikosi cha Simba ambao wamekuwa kila mmoja kwa nafasi yake akihakikisha kwamba jambo linatokea.
Okay. Kapombe ana magoli 2.
Yeah.
Well, ama ni kazi kubwa.
Kapombe ana magoli 2 au matatu?
Kapombe.
Nahisi ana magoli 3.
Mata.
Nadhani ni matatu kama sijakosea sana.
Nahisi ni 3.
Juzi alifunga goli lilikuwa ni ngapi? Sio la tatu.
Mimi nakumbuka ya taweka sawa.
Tutaifuatilia okay, tutafuatilia afu tuweke kuweka sawa ya.
Ni mgawanyiko wa namba kwenye kikosi cha Simba, na hii sio kwa bahati mbaya, unasikia mafullback wawili wa kushoto wana hizo namba, yani huyu ana assist sijui 2, huyu ana assist 3. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo wanahusika zaidi kwenye matokeo. Na Jessica, every day nakwambia fullback wa kileo kwenye modern football hatukutegemei zaidi defensively, kwamba utakuwa una protect kwenye crosses, sijui unakuja back post, sijui kublock hizo crosses, sijui kwenye 1v1 una uwezo wa kustop wachezaji. Kazi yako haishii hapo tu, kazi yako inaendelea zaidi up and down, lazima uwe na uwezo wa kupanda na kushuka. And then ukishashuka, wewe ni fullback wa kushoto, umefika kwenye zoni ya 18, unafanya nini? Unafanya nini? Uko kwenye zoni ya 15, unafanya nini? Tunahitaji crosses kwenye box. Kama ni cutbacks, hizo ndo tunasema sijui ni V au unapiga outswing whatever. Lakini a number 9 yuko kwenye box, ni Ateba ni Mukwala, wanahitaji delivery. Delivery ambayo ni bora inatoka pembeni. Kwa hiyo mimi kama ni Mukwala ninafanya movement, nitakuwa na kuangalia wewe unafanya nini huko pembeni, unamwaga nini. Ukimwaga cross ambazo ni bora, mimi nitascore magoli. Umeona eh? Kwa hiyo hichi wanachokifanya ni kizuri na kinampa upana pia mwalimu kuendelea kuchagua ni nani aanze. Unajua Zimbwe anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu.
Na mpaka sasa hivi Simba hawajaweka ofa yoyote. Kwa taarifa ambazo nimezipata leo, bado Simba hawajaweka ofa yoyote kwa Zimbwe kwa maana ya kurenew mkataba. Lakini unatarajia anytime soon wanaweza kukaa mezani ku negotiate kwa sababu ni moja kati ya wachezaji wazuri. Lakini kwa miaka mingi iliyopita Zimbwe hajapata mshindani halisi.
Saizi moto unawaka.
Hajapata.
This season
Saizi
Saizi moto unawaka.
imekuwa ni kitambo sana tangu aanze kutafutwa wa kupambana na Zimbwe.
Yes.
Babu, mimi nakumbuka mara ya mwisho alikuwa ni Kwasi. Asante Kwasi. Ndo alijaribu kuleta ushindani kwa Zimbwe.
Lakini pia hata Nouma mwanzoni alionekana kwamba hajafika kwenye hiyo level ya ushindani kama ambavyo sasa hivi amekuwa akizidi kuimprove.
Nadhani kuna wachezaji ambao wanahitaji muda zaidi kuweza kuonyesha. Unajua ligi ni ngeni kwake, ametoka ligi ya Kongo kama unajua, ametoka Lupopo and then amefika hapa amekuta Zimbwe ni regular starter kwenye kikosi, he's a captain, yuko pale, he's doing brilliant. Kwa hiyo sio kitu cha dakika sifuri kwamba unakuja unamtoa mchezaji wa design hiyo kwenye nafasi yake. Lazima ufanye kazi ya ziada kwenye uwanja wa mazoezi, uendelee kumimpress mwalimu ili aone kwamba una deserve kuanza mbele ya captain wa timu, kwa sababu ukianzishwa wewe and then ukaboronga, watu watakwambia kwa nini Zimbwe umemweka benchi. Kwa hiyo hata kocha hawezi kufanya maamuzi ya kijinga, lazima ajiridhishe kwenye uwanja wa mazoezi kwamba unafanya vizuri. So hata yeye mwenyewe atakuwa anakaa chini, Fadlu sasa hivi anagonga chairs akiwa amepiga tai yake, anasema okay, hii rotation kwangu mimi ina faida. Leo nikimweka Zimbwe ana assist, nikimweka Nouma ana assist, wana score magoli. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa kocha. Unahitaji kuwa na hiyo competition. Kocha hauhitaji kutumia nguvu nyingi kuwa motivate wachezaji. Wao wenyewe wakiwa na ushindani, kila mtu anajua majukumu yake kwamba nikiingia uwanjani nikiharibu, kesho kesho kutwa sina nafasi, fulani atachukua. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Mambo ni mazuri namna hiyo ambayo yanasubiri sasa kuja kuonekana hapo uwanjani siku ya kesho. Je, eneo la ulinzi litakuwa imara kama ambavyo limekuwa likifanya hivyo? Na eneo la ushambuliaji la Simba je, litakuwa bora kama ambavyo imekuwa ikionekana namna hiyo? Na pia tunaona mimi binafsi naona kuna wachezaji ambao wamepata nafasi kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kukiwasha, mfano Ladack Chasambi, mmoja kati ya watu ambao wameanza sasa kukionyesha kile kitu ambacho kilimtoa Mtibwa kumleta Dar es Salaam, Kariakoo, Msimbazi.
Yes. Balaa linaonekana.
Taratibu taratibu vitu vinajipa.
Yes, miguu inaitika. Yaani unajua akili inaamua nini kitokee na miguu inaitikia na inakifanya hicho kitu. Kwa hiyo yuko kwenye mazingira rafiki zaidi, namna ambavyo ana perform kiwanjani, kila mtu anavutiwa na performance ambayo Chasambi anaionyesha, speed alionayo, namna ambavyo anapasia, vision ni kubwa, utulivu akiwa na mpira mguuni. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea kutokea kwake, naamini ni kwa sababu tu tayari Fadlu amemwamini, na ninazungumza hapa kila siku, mchezaji ukimwamini na ukimpa hiyo imani kwamba unaweza kufanya kitu, haijalishi kuna nani na nani, mimi naamini anaweza akakupa kitu bora. Hichi ambacho kinatokea ni kwa sababu ya imani ambayo tayari Fadlu amekuwa nayo juu yake, na kwenye hizo dakika ambazo amekuwa anazipata anaonyesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo mwalimu pia inaendelea kumpa nguvu kwamba yes, kwenye mechi itayofuata utacheza kwa sababu ya performance niliona kwenye mchezo uliopita, kwa sababu kuna muda unafika hatutumii tena historia yako kwamba uliwahi kucheza vizuri. Tunahitaji kinachofanyika sasa hivi unaweza kukitimiza, kwa sababu historia yako haitacheza tena hapa. Kinachocheza kwa wakati huu ni performance ya wakati huu. Kwa hiyo kinachotokea kwa Chasambi mimi naamini ni performance ambayo alitakiwa kuionyesha mapema zaidi, tofauti na sasa hivi ambavyo inaonekana. Naamini ingekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao angekuwa mpata dakika nyingi pia zaidi za kucheza, tofauti na ambavyo ipo sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni yeye kuendelea kushikilia hapa ambapo yupo na kuongeza kasi ya hichi ambacho amekifanya mpaka sasa. Kwa hiyo tusubiri mechi ya kesho, na nimekwambia mechi ya kesho ni mechi ambayo nategemea kuona mpira mzuri, kwa sababu ukienda kwenye orodha ya timu ambazo zimepiga pasi nyingi mpaka sasa hivi, nafasi ya kwanza ni Young Africans, ya pili ni Simba, ya tatu ni Azam, wa nne ni JKT. Kwa hiyo unaona kabisa kesho kwamba tunaenda yes, kesho tunaenda kupigwa mbungi.
JKT Tanzania. Wow.
Baada ya kutoka kuwafunga Kagera Sugar mabao 5-2, wekundu wa Msimbazi Simba, kituo kinachofuata kwa upande wao ni dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo itapigwa hapo kesho. Kubwa zaidi ni maandalizi ya timu zote mbili, na kwa upande wa Simba amezungumza kocha msaidizi Suleimani Matola ambaye amezungumza kwamba wanafahamu mechi itakuwa ngumu kutokana na aina ya wachezaji waliokuwepo. Kwa wapinzani wengi ni wazuri, ila kama Simba wamejipanga vya kutosha kuhakikisha wanapata pointi 3 dhidi yao, hilo linawezekana. Lakini pia kwa niaba ya wachezaji, kapteni wa kikosi cha Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior nahodha huyu wa kikosi cha Simba amezungumza kwamba maandalizi kwa upande wao wachezaji ni mazuri kwa ajili ya kushinda mechi ya kesho. Wanaomba wanasimba wajitokeze kwa wingi, kwani uwepo wao ni silaha ya kufanya vizuri katika huo mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Hichi ndo kitu ambacho amekizungumza kocha msaidizi Suleiman Matola pamoja na captain wa kikosi Zimbwe Junior, akihitaji mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuwasapoti. Simba wanaenda kucheza na JKT Tanzania, Simba ikiwa nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kileleni hapo, wakiwa wamecheza mchezo 13 wakiwa na pointi 34. Kwa upande wa JKT Tanzania wapo nafasi ya 8 wakiwa wamecheza michezo 18, 14 na wana pointi zao 19. Hivyo utatazama aina ya mchezo ambao utaenda kukutana nao Simba mbele ya JKT Tanzania, kwamba utaenda kuwa ni mchezo aina gani kutokana na pia nafasi ambazo wako kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Maoni yako, utaenda kushuhudia mchezo aina gani? Tujuze. Kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.